Ngoma inaanza pana huyu mwamba, basi mwamba anajikuta anamtesa kinoma dada yatu. Maskini ya Mungu, dada anajikuta anafanyiwa tukio ambalo da inasikitisha kinoma, yani weacha tu, kwa sababu hii yote mwamba ni bonge moja la bilionea, yani mwamba ni tajiri mpaka utamtaka. Basi anajikuta anamtesa kinoma dada hata maskini. Mwamba tajiri jina lake anaitwa Dominic, na huyo dada jina lake anaitwa Isabella. Maskini ya Mungu, huyo dada Isabella hapa ndani anajikuta anateswa kinoma na huyu tajiri. Yani tajiri na sio kumtesa Isabella tu, mshikaji tajiri anajikuta anamtesa kinoma mpaka mama yake na Isabella. Yani mshikaji tajiri, mshikaji anamdharau kinoma dada Isabella kwa sababu Isabella ni maskini tu na kamuoa kutokea kijijini, afu tajiri ni mkatili kinoma, kitu ambacho tajiri hajui. Kumbe udada Isabella yana bonge moja la siri. Sasa tajiri si alikuwa anamtesa Isabella kwa sababu ana mali kibao. Kinachomkuta tajiri yani ni majuto tu, kashuka kiuchumi, halafu anachokipata ilikuwa sio poa. Hii filamu ina bonge moja la funzo. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari kinoma. Basi hapa ndani kuna huyu dada amelala tu anamsubiria mpenzi wake. Huyu dada jina lake anaitwa Isabella. Dada yeye ni mtulivu kinyama, yakiwa ni majira ya usiku kwelikweli. Dada anamsubiria mpenzi wake mpaka sasa hivi, lakini unaambiwa mwamba mpaka sasa hivi bado hajarudi. Isabella akiwa anaendelea kumsubiria mpenzi wake, mara ghafla mlango ukawa unagongwa. Kumbe ndio mume wake na dada Isabella anarudi. Na mshikaji jina lake anaitwa Dominic. Mshikaji ni tajiri mbaya mbovu, yani mshikaji ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Sasa hii leo majira ya usiku tajiri anarudi akiwa amelewa kinoma. Basi dada Isabella yeye ni mpole tu, ili akana mkaribisha mpenzi wake. Ah, mume wangu karibu karibu kitandani ulale basi. Lakini mshikaji Dominic unaambia mshikaji tajiri ni mkatili kinoma, yani mshikaji ana roho mbaya dunia nzima. Ile Dominic akana mwambia bibi Isabella, embu kwanza toa nguo, embu toa nguo zako fasta fasta, manake mimi nataka kuichakata mbususu. Lakini maskini Mungu dada Isabella basi akana mwambia mume wake tajiri kwamba ah, unajua mume wangu mimi nipo kwenye siku zangu, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Lakini mshikaji tajiri Dominic, mshikaji ni mkatili kinyama. Mshikaji unaambiwa kana mlazimisha kinoma dada Isabella. Dada Isabella ile yupo kwenye siku zake, lakini mwamba tajiri Dominic ajali kabisa, ile akana mlazimisha bibia na anaichakata tu mbususu. Da, bibi Isabella anaumia tu maskini ya Mungu. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi ni majira ya asubuhi na mapema. Dada Isabella yeye ni mtulivu tu, amemwandalia chakula mume wake kabla hajaenda kazini ili apate kifungua kinywa, ili akana mkaribisha kwa upendo kwelikweli. Lakini mshikaji tajiri anavyohitaji kwanza kupata kifungua kinywa, akana pigiwa simu na kuna kitu ambacho tajiri Dominic akana ambiwa kwenye simu. Basi mara ghafla mshikaji Dominic akawa anaondoka tu hapa sebuleni kwa mpenzi wake Isabella, hata chakula hajapata kabisa. Basi dada Isabella anambembeleza tu Dominic kwamba mume wangu Dominic, nimekuandalia breakfast kwa ajili yako, embu usiondoke hivyo eti, embu pata hata kidogo basi. Lakini tajiri Dominic ila akana mfokia tu bibi Isabella kwamba pesa ndio kila kitu, kwa hiyo acha kwanza mimi nikatafute pesa, ili anamkalipia kinoma. Tajiri akana ondoka tu, mke wake Isabella anaumia kwelikweli. Lakini Dominic ndo hivyo, akana kamata gari yake, mlinzi anamfungulia tu mlango hapa nje. Tajiri akana ondoka mjengoni, na huyu mlinzi jina lake anaitwa Austin. Mara ghafla akana shangaa anaitwa na mke wa bosi ndani, Austin, embu njoo. Kweli Austin akana kuja hapa sebuleni. Mlinzi Austin ile akana shangaa tu anaambiwa na mke wa bosi Isabella kwamba Austin, embu kamata hiki kifungua kinywa upate, manake mume wangu nimemwandalia amegoma kabisa kula, ameenda zake kazini. Lakini mshikaji mlinzi Austin ile anashangaa tu, kwa hiyo mimi leo unakula chakula cha bosi? De, mlinzi amini unaambiwa, anasema ndio, yani leo nakula chakula ambacho ilibidi ale bosi, lakini sasa hivi nakula mimi mlinzi. Lakini Madam Isabella, embu niambie basi, isije kama mtego, isije bosi akaniona hapa ikaa mtego. Ile mlinzi ni kituko kwelikweli. Masaka endelea kusonga mbele. Baadaye dada Isabella akana toka anakuja anapiga story na rafiki yake wa karibu kwelikweli. Isabella akana mweleza rafiki yake kwamba yani mume wake na Isabella pale ndani ni mshikaji ambaye hajali kabisa. Sema dada Isabella yeye anampenda kinoma na ndio maana anamvumilia tu. Lakini rafiki yake na Isabella akana mwambia Isabella, Isabella wewe ni msomi mzuri tu, kwa hiyo Isabella wewe Usiweze kabisa, unaweza kwenda kutafuta kazi na baadaye ukaajiliwa, na baada ya kuajiliwa basi utakuwa unapokea mshahara wako. Usikubali kupelekeshwa na mwanaume. Sa Isabela eh? Lakini bibi Isabela yeye anasema anampenda kweli mume wake. Baadaye Isabela kana kuja kurejea nyumbani, basi akiwa amekaa hapa sebuleni ana mawazo kweli kweli. Mara ghafla mume wake Dominic akana kuja, ile mshikaji tajiri Dominic akana muomba tu msamaha mke wake Isabela kwamba ile jana usiku nilivyokuja nikana kuingilia tu, wasi kwa mimi nilikuwa nimelewa, kwa hiyo nisamee mke wangu na nisamee mke wangu, nimekuletea surprise, nimekuletea hizi chocolate ambazo wewe unazipenda kwelikweli, na lakini pia mke wangu leo usijali kabisa, mimi wako Dominic basi nitakusaidia kupika. Unaambia mshikaji Dominic, yani leo akanaongeza tu mahaba kwa bibia, anamwomba tu msamaha kwa kile ambacho alimfanyia jana. Anadai ya kwamba alikuwa amelewa kinoma, yani tajiri Dominic anasema ya kwamba ile jana mimi nilikuwa nimekunywa nzuki, kwa hiyo wanisamee tu. Yani leo Dominic anambembeleza kinoma bibi Isabela. Bibi Isabela kana tabasamu tu, unaambiwa ikani siku ambayo inafuata mshikaji tajiri Dominic anakuja zake hapa kazini. Kumbe tajiri Dominic hapa kazini kuna huyu dada jina lake anaitwa Oluchi. Dada ndio mchepuko wake na Dominic. Basi Dominic akija hapa kazini, yeye huaga analuka tu na udada Oluchi. Yani hapa kazini Dominic ana huu mchepuko na huaga wanafurahia kwelikweli, unaambiwa. Majira ya jioni kama kawaida, Dominic anakuja kurejea kwa mke wake Isabela. Leo Isabela anakuja kumwambia, yani mume wangu Dominic, mimi niko na habari nzuri kwelikweli. Wewe acha tu, ngoja nikwambie, nimepata kazi na kazi ambayo nimepata mshahara ni milioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo mke wako sasa hivi nitakuwa nafanya kazi pia. Alinishauri rafiki yangu nitafute kazi, nimeshapata kazi. Lakini unaambiwa mshikaji tajiri Dominic ile akaa mkali kinoma kwamba ni kitu gani ambacho sikuhudumia hapa ndani, kila kitu nakupa hapa ndani na umeenda kutafuta kazi. Sasa ngoja nikwambie Isabela, marufuku kufanya hiyo kazi, na ukijaribu kujitia unaenda kufanya hiyo kazi ndio utaona kilichomtoa kanga manyoya. Yani hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, ndio nishakwambia hivyo. Bosi akawa mkali kwelikweli kwa bibi Isabela, unaambiwa da, maskini Mungu, dada Isabela, dada ni mtulivu kinoma, na ile akaa naaza tu basi akaa anamuelewa mume wake. Siku ambayo inafuata akaa anapiga kwelikweli stori na rafiki yake, anasema nilishapata kazi na mshahara wangu ilikuwa ni naira milioni 1, lakini mume wangu kanikataza kata kata, marufuku kufanya hii kazi. Lakini rafiki yake akaa anasema hapana, Isabela umesoma ujue, sasa kwa nini mume wako akukataza kufanya kazi? Wewe fanya kazi Isabela. Lakini Isabela ile akaa anajibu kwamba unajua mimi nimeshaolewa sasa hivi, kwa hiyo lazima nimsikilize mume wangu. Alafu isitoshe pia ni muda mrefu kweli kweli tangu nimeolewa na mume wangu bado sijapata mtoto, na mume wangu ananivumilia tu, kwa hiyo lazima nimsikilize mume wangu, manake hakuna namna kabisa. Isabela anavyoendelea kufarijiwa na rafiki yake hapa sebreni, mara ghafla Dominic akawa anarejea kutokea kazini. Tajiri Dominic amekasirika kinoma, ili akawa anapita tu hapa sebreni kama vile hawaoni, na akawa anazama chumbani. Dada Isabela yeye ni mtulivu kinoma, anampenda kwelikweli mume wake. Basi anamfuata mume wake Dominic yuko chumbani na anamuuliza, mume wangu mbona uko hivyo, shida nini? Mume wake Dominic akawa mkali kinoma kwamba huyo dada ambaye umemleta hapo sebreni kama rafiki yako, embu mtoe hapo sebreni mara moja, huyo ndiye ambaye itakuwa na kushauri ujinga, yani hakikisha unamtoa hapo sebreni mara moja. Nafikiri nimeshaeleweka. Dada Isabela kwa jinsi ambavyo anampenda mume wake Dominic, basi akawa anakuja kumwambia rafiki yake, rafiki yangu itabidi uondoke tu, manake mume wangu amesema afurahii kabisa kukuona hapa ndani. Da, rafiki yake na Isabela akawa anashangaa kinoma, basi ile akanaondoka. Na majira ya usiku yakawa anaingia hapa ndani mjengoni. Bibi Isabela kapika chakula kizuri kwelikweli kwa ajili yake pamoja na mmewe. Sasa ile anamkaribisha wapate chakula, lakini mshikaji tajiri Dominic ile akawa anakidharau tu chakula cha bibi Isabela, na ile akawa anasema embo mimi naondoka zangu, mimi natoka sasa hivi. Basi Isabela anambembeleza Dominic abaki, manake anahitaji kuspendi naye muda majira ya usiku, lakini mshikaji Dominic anatoka tu naambiwa, yani hamjali kabisa mke wake Isabela. Na kumbe mshikaji Dominic yeye anakuja kwa upande wa pili, ana udada Oluchi mchepuko. Basi unaambiwa udada Oluchi pamoja na mshikaji Dominic tajiri wakawa wanaichakata mbususu tu. Yani mshikaji tajiri Dominic ile anamchiti mke wake hata bila aibu, anaichakata tu mbususu kwa mchepuko Oluchi. Da, na kwa upande wa pili kwa bibi Isabela anampigia simu kolikoli mume wake Dominic, lakini unaambia mshikaji Dominic ajali kabisa, yani hapokei kabisa simu za bibi Isabela. Isabela anaumia kolikoli hapa mjengoni. Siku ambayo inafuata majira ya asubuhi ndio mshikaji Dominic tajiri anakuja kurudi. Maskini Mungu, bibi Isabela akanajaribu kumuuliza mume wake kwa upole kinoma kwamba mume wake alikuwa wapi, ila mshikaji tajiri ni mkali wa dunia nzima, ile anamfukia tu bibi Isabela, anasema nitakugonga, uendelea kushoboka na mimi. Lakini maskini ya Mungu dada Isabela akawa anasema hapana, mimi lazima nijue. Sasa unaambia mshikaji tajiri Dominic akana mgonga kwelikweli bibi Isabela, na ile anamwambia nilishakukanya, uendelea kuleta leta za kuleta, nitaendelea kukushikisha adabu hapa ndani. Maskini ya Mungu dada Isabela ile kapigwa kinoma dada hata na maumivu tu, yani anatembea kumtani nje ya mjengo, hata bibi hayuko sawa kabisa. Sasa kuna hii gari kaa inakuja inapiga honi kinoma, bibi Isabela ni kama vile Amechanganyikiwa baada ya kipigo, yani hayuko sawa kabisa hata asikii. Lakini kuna mwamba mmoja kwa bahati nzuri akana msaidia bibi Isabela na kana muuliza dada Isabela shida ni nini? Dada Isabela ile akana eleza kwamba hayuko sawa kabisa. Kumbe huyu mshikaji yeye ni jirani yake na kina Isabela. Basi akana sema bibi Isabela asiwaze kabisa, huyu mshikaji ni daktari, kwa hiyo atamsaidia bibi Isabela. Basi kweli akana mleta hapa ndani ili anampima tu bibi Isabela kuhakikisha kwamba dada Isabela anakuwa sawa kabisa. Na ile mshikaji daktari baada ya kumpima bibi Isabela akana gundua kwamba dada Isabela hapa alipo ana maumivu kinyama, halafu ana stress za dunia nzima. Basi mshikaji tajiri ile akana mpoza tu bibi Isabela na kana mshauri dada asiwe anakaa muda mrefu peke yake hapa ndani, majira ya jioni hakikisha kwamba awe anafanya mazoezi, awe hata anatembea tembea, manake dada Isabela hayuko sawa kabisa. Basi kweli dada Isabela akana msikiliza daktari na daktari akana mfariji kwelikweli dada Isabela. Mlinzi Austin akana ingia hapa sebreni, anamuuliza Isabela, Isabela, huyu mshikaji ni nani? Sitaki bosi arejea hapa ndani aanze kuniletea majanga mimi. Saa embu atoke nje mara moja. Lakini dada Isabela kanaeleza kwamba huu ni daktari jirani na ni daktari ambaye hana madhara kabisa. Lakini mshikaji mlinzi Austin akanasema hapana, lazima tumtoe hapa ndani. Akija bosi Dominic hapa itakuwa ni msala, kwa hiyo lazima tumtoe kabisa hapa ndani. Basi kweli bibi Isabela akana ruhusu mshikaji daktari atoke hapa ndani, na mlinzi kweli akana msindikiza daktari nje. Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji tajiri Dominic. Mshikaji yuko na mchepuko wake Uluchi, na amemwona udada Uluchi alikuwa amesimama na mmoja kati ya kijana wa kiume. Unaambia mshikaji tajiri Dominic yeye hataki kabisa masiala, yani mshikaji ni mkali kinoma, ile akana mkaba kweli kweli bibi Uluchi, na ile anamwambia kwamba unajua mimi nakupenda, alafu na wewe unasimama na vijana, sasa ngoja. Yani mshikaji tajiri Dominic akana mkaba kweli kweli udada Uluchi. Uluchi anaomba msamaha tu kwamba nisamee Dominic. Yani mshikaji tajiri Dominic kwa sababu ana pesa, yeye anapelekesha kweli wa dada. Huyu mshikaji yani ana hasira kinyama, ni mshikaji ambaye hajatulia hata kidogo, wewe acha tu. Na ile baadaye baada ya Dominic kutoka kazini, ameondoka hapa kazini akiwa ana hasira kwelikweli za bibi Uluchi, akana kuja kurejea nyumbani kwa mke wake Isabela. Mke wake Isabela yeye yuko zake hapa jikoni anaendelea kumwandalia msosi tu mume wake, ili mume wake akirudi mambo iwe ni unyama mingi kwelikweli. Na mume wake Dominic kweli amesharudi. Dominic anamwangalia mke wake anaendelea kumwandalia chakula tu hapa jikoni. Isabela anaendelea kuandaa chakula cha mume wake huko anaimbaimba tu akiwa anafurahia kwelikweli. Sasa Dominic ametoka kazini akiwa na hasira kwelikweli za mchepuko Uluchi. Dominic anamwambia mke wake Isabela, mke wangu Isabela, nina hamu kwelikweli ya kuichakata mbususu, embu njoo hapa. Lakini bibi Isabela ndio kwanza alikuwa anamwandalia chakula mume wake, na kana jibu kwamba najua mume wangu siko sawa. Lakini mshikaji tajiri Dominic unaambia mshikaji ajali wala cha nini, anasema hebu njoo hapa, mimi nataka kuichakata mbususu. Da, basi mshikaji tajiri Dominic akanajikuta anamlazimisha kwelikweli dada yake Isabela. Isabela anaumia tu, lakini mshikaji tajiri Dominic yeye hajali wala cha nini, anasema hii ndio kitu mimi nataka. Maskini ya Mungu dada yetu Isabela ile anaumia tu, manake kitendo ambacho kafanyiwa kitendo kibaya kwelikweli. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata mshikaji Dominic asubuhi na mapema anaenda zake kazini. Ile anajitia anamjali kwelikweli Isabela, wakati jana kamfanyia bunge moja la tukio baya. Lakini ile Dominic anajitia kama anamzingatia kwelikweli bibi Isabela. Bibi Isabela hapa alipo haiko sawa kabisa, lakini Dominic anamwambia hebu furahia, usijaribu kunikasirisha, nitakufanyia kama nilivyokufanyia jana. Kwa hiyo unapoongea na mimi hata kama hauko sawa, itabidi uact kama uko sawa, sawa eh? Da, maskini ya Mungu dada Isabela yakaa mtulivu tu kwa sababu hana namna kabisa, hata ajui afanyaje. Na mume wake mshikaji Dominic ile akaa anaondoka zake kaelekea kazini. Sasa kumbe kwa bahati mbaya Dominic kaisahau simu hapa nyumbani. Bibi Isabela yanamjali kwelikweli mume wake, haijalishi kwamba mume wake anamfanyia matukio mabaya kama yote, lakini mume wake Dominic tajiri yeye hajali wala cha nini, anaendelea kuenjoy tu akiwa na mchepuko ofisini hudada Uluchi. Sasa mara ghafla kumbe dada Isabela alikuwa amekamata simu ya mume wake kwa ajili ya kuja kumletea hapa kazini, manake mume wake alikuwa kasahau simu. Isabela anavyoingia ofisini anamfuma tu mume wake Dominic, anaendelea kuenjoy kwelikweli na udada mchepuko Uluchi. Da, ikaina muumisa kwelikweli bibi Isabela, lakini Isabela yani mtulivu tu, dada mpole kwelikweli. Basi akanamwambia mume wake Dominic, mume wangu ulikuwa umesahau simu na mimi nimekuja tu kukuletea simu yako, kwa hiyo mambo yasiwe mengi sana, mimi naondoka zangu mume wangu. Ile bibi Isabela maskini ya Mungu anaondoka akiwa anaumia kwelikweli, maanake alichokiona ilikuwa sio poa, wewe acha tu. Na mshikaji tajiri Dominic ile amekasirika kinoma, inakoje mwanamke Isabela kanifuma? Sasa ngoja nikirudi nyumbani huyu mwanamke Isabela atanieleza ni nani ambaye amempa ruhusa kuja Ofisini kwangu. Jioni kama kawaida, mwamba Dominic tajiri akanaingia hapa mjengoni. Basi dada Isabella yani mtulivu tu, akanamuuliza mume wake kazi zilikuwa zinaendeleaje kazini, lakini mshikaji Dominic akawa mkali kinoma, anamfokea kinoma bibi Isabella, anamuuliza ni nani ambaye alikupa ruhusa kuja kunitembelea kazini kwangu? Basi bibi Isabella naye pia akanauliza yule mwanamke ambaye nimekuona naye kule kazini ni nani? Unaambia mshikaji Dominic akawa mkali kinoma kwa Isabella, ile akana mgonga. Unaambia mshikaji alimkanda bibie, yani alimtembezea vitasa kama vyote. Maskini ya Mungu, dada Isabella anateseka tu, yani mshikaji Dominic ajali kabisa. Hii yote kwa sababu tajiri yana jeuri ya pesa na hawezi kumfanya chochote kile, hata umpeleke popote pale, pesa hiyo hiyo anatoka. Manake mwamba ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Maskini ya Mungu, dada Isabella anaumia tu, hata ajui afanyaje kwenye hii ndoa. Lakini bibi Isabella kana pata hazo, basi akana kamata simu anampigia mamake kwamba unajua mume wangu amenipiga kinyama, yani anakuwa mkali kwelikweli kwangu sasa hivi, eti kwa sababu nilimfuma yuko na mwanamke mwingine, halafu ananidharau kinoma kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye nimetokea kijijini. Basi ile mama yake na Isabella akanamwambia mwanae kwamba mwanangu, usijali, wewe vumilia tu, jaribu kumtuliza mume wako, haijalishi kwamba anakufanyia nini. Lakini Isabella akanamweleza mama, mama nimechoka, maanake mwanaume ajali kabisa. Lakini mama yake na Isabella akanamwelekeza binti Isabella kwamba binti afanye juu chini, hakikisha kwamba anamtuliza mume wake. Da, ile Isabella anaanza tu. Lakini huko upande wa pili kwa mshikaji Dominic, yeye hajali kabisa, yuko na rafiki yake hapa sebleni, anaendelea kucheza game tu. Dada Isabella hayuko sawa kabisa hapa chumbani baada ya kipigo. Mshikaji Dominic hajali wala cha nini, yani mwamba tajiri, mwamba ana roho ya kikatili kinyama. Unaambia Dominic kamleta ule mchepuko uluchi hapa ndani sebleni, alafu anakuja kumwambia mke wake Isabella, Isabella, haijalisha kwamba unaumwa nimekupiga, embu amka, alafu mpikie chakula mchepuko wangu uluchi. Dada Isabella maskini ya Mungu hata hayuko sawa kabisa unavyomuona, anaumwa kinoma, lakini analazimishwa kwamba akampikia chakula mchepuko uluchi. Basi akaa anafanya hivyo dada Isabella huku hayupo sawa kabisa. Baadaye Isabella akaa anakamata simu anampigia yule mshikaji jirani daktari kwamba aje amcheki hapa ndani. Daktari anapokuja anazuiwa kabisa na mlinzi, marufuku kuingia hapa ndani. Lakini daktari akanaeleza kwamba bibi Isabella kaniita hapa ndani, amesema nije nimcheki afya yake, manake dada hayuko sawa kabisa. Lakini mshikaji mlinzi ile ana masifa kinoma, anamwambia daktari hapa ndani ya wingi, unataka kumfanya nini dada Madam Isabella? Lakini daktari akanasema anahitaji kwenda kumtibia tu. Mlinzi akanasema nitakusimamia. Kweli mshikaji daktari akana kuja hapa ndani anamtibia bibi Isabella, na Isabella akana mweleza kila kitu daktari kwamba dada huwa anapigwa kwelikweli na mume wake. Dada Isabella huwa anapelekwa kinyama, yani anachokipitia dada Isabella hapa ndani ni mateso kwelikweli. Dada anapitia majanga kama yote. Lakini mshikaji daktari ile akana mfariji tu kwamba dada Isabella hata asijali wala asiwe na stress sana, hakikisha kwamba anapata muda mzuri wa kupumzika na anafanya mazoezi kwa ajili ya afya yake, na hii itasababisha akili yake ya afya kwa bibi Isabella itakaa sawa. Yani daktari anamzingatia kwelikweli bibi Isabella, licha kwamba kwa yote ambayo bibi Isabella anapitia, basi akana kuja kumweleza urafiki yake. Rafiki yake anamwambia Isabella, unajua wewe ni msomi, sasa kwa nini unakubali kunyanyaswa na huyu mwanaume? Isabella, nikwambie kitu, embo achana na huyu mwanaume, atakuua, shauri yako, mimi nakwambia. Lakini Isabella ndo hivyo, anasema mimi nampenda kweli huyu mwanaume, siwezi kumwacha. Siku zikaendelea kusonga mbele, Isabella kana rejea zake nyumbani. Sasa leo Isabella ikaa kuna namna kama hata ajisikii vizuri kabisa, anahisi kutapikiana. Basi akana kamata hiki kipimo cha mimba, bibi Isabella anapima, huwezi kuamini kama mshangao vile, manake kwa muda mrefu kwelikweli dada Isabella yupo kwenye hii ndoa, hajai kabisa kushika ujauzito. Sasa hivi bibi Isabella anatazama kipimo, anakuja kugundua kwamba dada ni mjamzito. Isabella kana furahia kwelikweli, anaamini ya kwamba ndoa yake itaanza kuwa na furaha sasa hivi, manake ashakuwa ni mjamzito. Akienda kumpa hizi taarifa Dominic, mume wake Dominic atakuwa na vibe ile mbaya, yani watakuwa na enjoy kwelikweli hapa ndani. Bibi Isabella kana anafanya bonge moja la surprise hapa ndani, anapamba tu naambiwa. Baadaye mshikaji Dominic mume wake basi akana rudi na bibi Isabella ile tayari kabisa anataka kumpa taarifa. Sasa bibi Isabella anashangaa mara ghafla, kumbe Dominic amekuja na mchepuko hapa ndani. Maskini ya Mungu, bibi Isabella kanaumia kinoma, anamuuliza Dominic, iki nini tena? Mbona Dominic unanidharau kiasi hiki? Yani mpaka unaletea mchepuko hapa ndani? Lakini Dominic akawa mkali kwelikweli kwa bibi kwa Isabella, unaambiwa akawa na mbonda maskini dada Isabella ile mpaka kazima. Sasa kumbe dada Isabella alikuwa ni mjamzito na leo alikuwa anafanya surprise kwa ajili ya kumwambia mume wake kwamba dada Isabella ni mjamzito. Isabella kapigwa mpaka kazima, ile kapelekwa hospitali. Isabella anakuja kurejea pandani, ana maumivu kama yote na ana hasira kinoma na Dominic. Manake dada Isabella baada ya kuchezea kile kichapo, unaambiwa mimba yake imeharibika kabisa. Dada Isabella unaambiwa na hasira. Dada Isabella kana Kwelikweli na Dominic. Isabella kwa muda mrefu kwelikweli hajawahi kushika ujauzito, na ile ameshika ujauzito mume wake Dominic kampiga Isabella mpaka mimba imeharibika. Da, Isabella na hasira kwelikweli hapa ndani, yani Isabella hayuko sawa kabisa. Ile maskini ya Mungu, dada watu analala analia tu. Sasa ili kuepusha stress, dada watu Isabella ndo hivyo tena, ile mdogo mdogo akana toka zake anaenda kufanya mazoezi. Na mshikaji Dominic ile anajutia tu, alimpiga mke wake, kumbe mke wake alikuwa ni mjamzito. Sasa hivi imekuwa ni maumivu tu kwa Dominic, ana mawazo kinoma. Lakini tajiri Dominic ni mshikaji ambaye yeye hata ajali kabisa. Anapokuja kwa kazini kwa bibia Oluchi, Oluchi akana mposa tu tajiri Dominic kwamba Dominic, usijali, haijalishi kwamba umemfanyia nini dada Isabella. Isabella ni mke wako, wewe ndiye ambaye unaweza kumcontrol. Kwa hiyo haijalishi umemfanyia nini, ni haki kabisa kumfanyia hivyo, usijali hata kidogo. Lakini Dominic bado ana mawazo kinoma. Baadaye akawa anapiga story na rafiki yake, na rafiki yake na Dominic ile akawa anamshauri Dominic kwamba hiki ambacho anakifanya hakijakaa sawa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi jaribu kumjali mke wako Isabella. Dominic, jaribu hata kwenda kumpelekea surprise mke wako Isabella, jaribu kumwomba msamaha. Kweli Dominic akanaona hili ni bonge moja la azo. Siku ambayo inafuata kana kamata maua, anakuja kwa bibia Isabella, na ile mshikaji anamwomba msamaha tu kwamba alimkosea kwelikweli bibia Isabella. Tajiri bilionea Dominic alimpiga bibia Isabella mpaka Isabella akampoteza mtoto wake tumboni. Basi mshikaji Dominic akana mfariji tu Isabella kwamba anaomba samewe na kama mtoto basi watapata mimba nyingine. Ile Dominic akanaomba msamaha tu kwamba mimi sasa hivi nitakuwa ni mwanaume bora kabisa kwa ajili yako, naomba nisamee Isabella. Lakini Isabella akaa mkali kwelikweli, ili amekasirika kinyama, manake hata hayuko sawa kabisa. Ile Dominic akanaondoka anafunga safari, anakuja kwa mchepuko wake Oluchi. Sasa akiwa na enjoy na mchepuko wake Oluchi, kuna mshikaji akana kuja kugonga mlango hapa kwa mchepuko bibia Oluchi. Bibia Oluchi akana kuja kumfungulia. Basi akana sema Oluchi uko na mtu hapa ndani. Dominic akana ona hii kitu. Unaambia Dominic akana mkaba kwelikweli bibia Oluchi kwamba mimi ndiye ambaye nalipa kodi kila kitu hapa ndani, alafu kumbe nao bibia Oluchi una mshikaji mwingine. Yaani tajiri Dominic unaambia mshikaji kwa sababu ana pesa, yeye anapelekesha kwelikweli mabibie. Mabibie wanakabwa kinyama na mwamba. Mwamba ajali wala cha nini. Alafu mwamba baada ya kuwatesa ile anajitia na wabembeleza kwelikweli. Yaani mwamba Dominic haeleweki kabisa. Sasa huko ni upande wa pili kwa bibia Isabella. Maskini ya Mungu, baada ya bibia Isabella na mimba yake ikaharibika kabisa bibia Isabella. Isabella hata hayuko sawa kabisa hapa mjengoni. Maskini ya Mungu, Isabella anagonga pombe tu. Basi akana mpigia simu mama yake kutokea kijijini kwamba mama, naomba uje nitembelee hapa mjengoni, manake mimi mwanao siko sawa kabisa. Dada Isabella anaongea kwa uchungu ile mbaya. Mama yake akanasema hamna shida, kesho tu nitakuja. Ikani siku ambayo inafuata. Kweli mama yake na Isabella kaja hapa mjengoni, anamkuta mwanae kama ana mawazo kinoma, hata hayuko sawa. Na ile mama akana mfariji tu mtoto wake Isabella. Baadaye mshikaji tajiri Dominic akana rejea zake kutokea kazini na anajifanya kama anamjali kwelikweli bibi Isabella, yani anajifanya anamzingatia kwelikweli. Dominic mbele ya mama mkwe anajifanya anamjali bibi Isabella pamoja na mama mkwe, kumbe mwamba ni chafu hadi sio poa. Mwamba ni mkatili kama nini kwa bibie, lakini mbele ya mama mkwe ile anajitia anamzingatia tu bibi Isabella pamoja na mama mkwe hapa sebreni. Basi mama yake na Isabella kana mwambia bibi Isabella, huyu mume wako ni mtu mzuri, wewe nenda chumbani, hakikisha kwamba unamtuliza kimahaba mpaka mume wako atulie. Basi bibi Isabella kweli akanazama chumbani. Baada ya bibi kuzama chumbani, leo mshikaji Dominic anajifanya kama anamjali kweli kweli bibi Isabella, yani hapa chumbani ni buruda tu. Mama yake na Isabella akanasikilizia hapa mlangoni, akanaona sasa hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nataka, mtoto wangu anafurahia kwelikweli na mume wake Dominic. Na siku ambayo inafuata, tajiri Dominic anajifanya kama anamzingatia bibi Isabella kuliko kawaida, yani anamsaidia kupika hapa ndani, anamfanyia kila kitu. Yote mwamba Dominic anaigiza tu kwa mama mkwe ili aonekane ni mshikaji mmoja ambaye amenyoka kinoma hapa mjengoni. Basi baadaye Dominic akana kuja na mama mkwe hapa sebreni, wanafurahia tu. Mama mkwe akana sema ngoja nikuombee Dominic, ndoa yako itakuwa ni ya baraka kwelikweli. Mara ghafla bibi Isabella akana kuja sebreni, amekamata simu ya mume wake Dominic, anasema mume wangu Dominic, nimeona ona jinsi ambavyo mnachati hizi meseji za kimahaba na bibi Oluchi. Sasa ni nini hiki Dominic? Maskini ya Mungu, bibi Isabella anaumia kwelikweli baada ya kuona hizi meseji. Unaambia mshikaji Dominic akana pata hasira, akawa anajikuta anampiga kwelikweli dada Isabella mbele ya mamake. Na isitoshe mshikaji Dominic, mamake na Isabella anavyomtetea mtoto wake Isabella, mshikaji Dominic akawa anampiga mpaka mama mkwe unaambiwa. Yaani Dominic mshikaji kavurugwa vibaya. Hii yote ni kwa sababu ana pesa, ni tajiri, anampiga mama mkwe pamoja na mtoto wake. Yaani tajiri Dominic pesa yake inampeleka ile mbaya, na hamna mahala utamfunga wala utampeleka, kwa sababu yeye ni ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Na ile mshikaji Dominic akawa anaondoka tu hapa mjengoni. Siku ambayo inafuata basi dada Isabella ndio akawa anamueleza mama kwamba mama, kwa jinsi ambavyo jana ulipigwa na mume wangu Dominic, Basi hivi ndivyo ambavyo mimi wanapitia kila siku hapa mjengoni, tena tangu siku ya harusi alivyokuja kunioa pale kijijini, tulifunga ndoa ya mila. Mama, mimi nakumbuka siku hiyo tukiwa ndani tu tunajiandaa, Dominic akaanza kunipiga tangu ile siku ya kwanza akiwa ananioa tu. Dominic alinipiga kinoma, lakini nikakwambia mamangu, mamangu kanambia kwamba nivumilie tu, Dominic ni mtu mzuri. Sasa kilichokuja kunikuta kwenye ndoa mama, we acha tu, yani ndoa kwangu imekuwa ni zaidi ya mateso. Lakini mama ile akana mfariji tu mtoto wake Isabela kwamba Isabela, ngoja nikwambie kitu, hii yote itaisha, itakuwa mume wako anatufanyia ukatili kwa sababu bado hujamzalia mtoto. Mimi nakwambia ukimzalia mtoto naamini kila kitu kitaisha, itakuwa tunapitia utaya kwa sababu bado haujamzalia hata mtoto mmoja. Sasa nikwambie kitu mtoto wangu Isabela, wewe mzalie mtoto, jaribu kushika mimba yake, naamini kila kitu kitatulia. Lakini dada Isabela ile akaa na hasa kinoma, manake anamjua mshikaji Dominic ni mshikaji ambaye hajatulia hata kidogo. Lakini dada Isabela akaa anamsikiliza mama. Siku zikaendelea kusonga mbele, siku ambayo inafuata mshikaji Dominic anatoka zake mjengoni anaelekea kazini, lakini huwezi kuamini amenyang'anya simu ya mke wake bibi Isabela, na isitoshe amemnyang'anya mpaka akaunti yake ya benki. Yani mshikaji tajiri Dominic amebeba kadi ya mke wake Isabela hapa ndani. Isabela kana analalamika kinoma, anamuuliza mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi Dominic? Unaambia mshikaji Dominic akawa anamgonga makofi tu bibi Isabela. Mama yake na Isabela anakuja kuamlia ugomvi, naye pia akanajikuta anachanganywa kwenye ugomvi, naye anakandwa kinoma. Lakini mama yake na Isabela baadaye anakuja tu kumfariji Isabela hapa ndani kwamba Isabela, wewe tulia, kama jinsi ambavyo nilikwambia, ukimzalia mtoto mimi naamini mshikaji Dominic atatulia na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini dada Isabela akanamwambia mama, mama hapana, nimeshavumilia vya kutosha, Dominic anaendelea kunitesa tu kila siku. Hapana mama, mama, kama umekuja kunishauri kivyo hapa mjengoni kwamba niendelee kuteseka, ni bora mamangu uondoke tu. Kweli mamake na Isabela hapa mjengoni akanaondoka. Dada Isabela maskini ya Mungu hapa ndani hayuko sawa kabisa, ili anaendelea kugonga mapombe tu, maanake anachokipitia kwenye hii ndoa anajua mwenyewe dada Isabela, yani ni zaidi ya mateso unaambiwa. Sasa upande wa pili kwa mshikaji Dominic, yeye yuko na huu mchepuko, na huu mchepuko alikuwa ni rafiki yake mkubwa kwelikweli na dada Isabela, yani aliyekuwa rafiki yake mkubwa na dada Isabela, na yeye pia anamwibia mume wake na dada Isabela. Sasa na dada Uluchi mchepuko wa Dominic, na yeye pia kanaona hii kitu, yani kumbe mshikaji Dominic hajatulia kabisa kwa sababu ana pesa mpaka ametoka na rafiki yake na Isabela. Na dada Uluchi naye pia kaona da, ukaona tokea bonge moja la ugomvi, lakini mshikaji tajiri ajali wala cha nini. Na hapa ndani kwa bibi Isabela, kwa matokeo ambayo anaona maskini ya Mungu, dada Isabela anaendelea kugonga pombe tu, yani anaendelea kupagawa dada watu. Siku ambayo inafuata, na uwezi kuamini leo bibi Isabela kafungiwa kabisa hapa ndani na Dominic. Dominic kamfanyia ukatili kama wote bibi Isabela, halafu kamfungia hapa ndani, marufuku kabisa bibi Isabela kutoka hapa ndani. Isabela anateseka kwelikweli hapa ndani mjengoni, unaambiwa ile anapiga makelele kinoma na hakuna ambaye anamsikia. Dominic akana kuja zake kazini, basi dada Uluchi akana mpigia kweli makelele Dominic kwamba Dominic, wewe ni mwanaume wa aina gani? Yani unamtesa kinoma mke wako Isabela pale ndani, na isitoshe umetoka na rafiki yake na Isabela, halafu unamfanyia ukatili kwelikweli bibi Isabela, na isitoshe una mimi mchepuko Uluchi. Hivi kwa nini uko hivyo Dominic? Lakini mshikaji Dominic ajali wala cha nini, akana mtimua kabisa Uluchi, anamwambia kama umechoka pita hivi, mimi hata sikulazimishi kuendelea kuwa na mimi. Huko upande wa pili bibi Isabela kafungiwa hapa mjengoni, anapiga makelele kinoma, manake ana msaada kabisa. Dada anateseka tu hapa mjengoni ambako kafungiwa na mshikaji Dominic. Sasa kwa bahati nzuri huyu daktari jirani alikuwa anapita hapa nje, basi akawa anamuona bibi Isabela kwenye kioo akiwa anapiga kweli makelele kule ndani, lakini kwa bahati mbaya hasikiki. Lakini huyu daktari jirani ile akanaona, basi ile akana luka geti, anakuja hapa ndani kumsaidia bibi Isabela. Na huko Dominic yeye alikuwa anaendelea kuenjoy tu na mchepuko mwingine upande wa pili. Sasa akana pewa taarifa, anashangaa anatumia ujumbe wa sauti na bibi Isabela ambaye kafungiwa kule mjengoni, anamwambia Dominic, ukiendelea kunitesa hapa ndani natafuta mwanasheria ambaye atanisaidia. Sasa Dominic utaona. Dominic akiwa anaendelea kuenjoy na mchepuko, akanasema ngoja ngoja nikamuonesha udada Isabela, atajua ajui. Sasa kumbe huko nyumbani kwa Isabela, huyu daktari anapambana kinoma kuhakikisha kwamba anamsaidia Isabela, na mshikaji Dominic ndio akana rudi. Dominic amerejea hapa mjengoni akiwa na hasira kinoma. Ile anavyoingia hapa mjengoni, kwanza akawa anagundua kwamba kuna yule daktari ambaye alikuwa anamsaidia bibi Isabela. Unaambia Dominic akana mkamata huyu daktari akawa anambonda kinoma, yani ile kambamiza tu kwenye ukuta. Halafu anasema sasa, bibi Isabela utaona, ndio nakuja kwa ajili yako ndani. Hii leo utanieleza kwa nini ulikuwa umemleta huyu mtu na alikuwa amekuja kukusaidia hapa ndani. Sasa Leo bibi Isabela nakwambia utanieleza. Lakini mara ghafla mshikaji tajiri Dominic akana shangaa kwanza hapa ndani leo umeme unazimwa tu, ile akana asha taa yake ya simu anazama ndani mjengoni, anamwambia bibi Isabela, leo utaona, yani leo ndio nakumaliza kabisa, manake wewe ni wangu, wewe nakumiliki, nilishakulipia mali kutokea kijijini, leo habari yako inaishia hapa. Unaambia Dominic akana mkamata bibi Isabela ili akana mtesa kinoma, yani Dominic ni mkatili ile mbaya. Sasa anavyoendelea kumtesa bibi Isabela, mara ghafla kumbe ile mshikaji jirani daktari alikuwa kazimia tu, huwezi kuamini, akana nyanyuka, na baada ya kunyanyuka akana kamata bonge moja la lungu, anakuja kumbonda mshikaji Dominic. Dominic tajiri bilionea, baada ya kubondwa ile mshikaji kwanza kana ishiwa power kabisa, ile kazima. Na kumbe walikuwa wameshatoa taarifa polisi, vinasikika vingola vya mapolisi tuko nje. Unaambiwa dada Isabela anakuja kueleza ukatili wote ambao alikuwa anafanyiwa na mshikaji Dominic tajiri. Tajiri bilionea Dominic anakuja kujikuta ile kina mlamba anakamatwa, na bibi Isabela anakuja kukamata utajiri wote wa mshikaji Dominic. Dominic si alikuwa anamtesa bibi Isabela, sasa leo Dominic kapigwa kazima na utajiri wote wa mshikaji ambao alikuwa anajidai nao, na sasa hivi ndio ameshakuwa bibi Isabela. Basi bibi Isabela pamoja na jirani daktari wanaendelea kufarijiana tu, manake hao wawili kila mmoja anamjali kuliko mwenzie. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae